Sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Tanzania yaongoza ukuaji wa uchumi EAC. Tanzania bado inaongozwa kwa uchumi imara unaokua kwa asilimia 7.2, Kenya asilimia 6.4, Rwanda asilimia 6 na Uganda asilimia 5. Habari nyingine inasema la saba waanza kuondolewa serikalini, ada ya magari yazidisha wingi wa mafuta, na thamani ya uvuvi Tanga na uharibifu wa mazingira. Gazeti la Mtanzania, wanakotoka wajumbe wa Tanzania timu ya Makinikia ni kwenye maeneo 10 nyeti, hoja deni la trilioni 424 kuongeza mrabaha wa dhahabu kutikisa. Kipimo mkojo wa Wema chazua mvutano kortini. Serikali uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi. Nagu sikukamatwa nilihojiwa polisi. Gazeti la Majira, serikali yajibu mapigo ya hoja za Chadema ni kuhusu madai ya kushuka kwa uchumi, yasema uchumi umeendelea kuimarika. Mbowe aitonesha wizara ya viwanda kuhusu uwekezaji. Magufuli kuwasili Tanga kumpokea Museveni. Serikali yaongeza muda wa watumishi kunyonyesha. Na katika gazeti la Uhuru, petroli ya shuka, wawekezaji longolongo kudhibitiwa, na Dawasco sasa yaenda kimataifa. Serikali yasema tuache siasa tuchape kazi. Mkemia mkojo wa Wema ulikutwa na bangi. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein azitaka taasisi zisimamie sheria, asema si muafaka bodi wizara kulumbana. Ujenzi ng'ambu tuitakayo kuanza 2018. Mbaroni akijaribu kuiba mtoto. Na habari nyingine anasema Balozi Amina, wazalishaji tumieni rasilimali za ndani. Katika gazeti la Tanzania Daima, makombora ya Mbowe yaitikisa serikali, yasema hali ya uchumi ni shwari, Chadema yapigilia msumari. Hatma ya wabunge waliotimuliwa CUF leo, na muimba kwaya afa akitoa sadaka. Gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema serikali kuondoa matumizi ya mkaa, hatua ambayo inalenga kuhifadhi mazingira. Na hekta 372,000 Tanzania imekuwa ikipoteza kwa mwaka kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa, na tani 500,000 za mkaa zimekuwa zikitumika kwa mwaka kwa Dar es Salaam pekee. Habari nyingine inasema madereva wafurahia EWURA kushusha bei ya mafuta. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa inasema Simba yazima sakata la Niyonzima. Timu inayojiamini ya riadha tayari kwa mashindano ya ubingwa ya dunia. Ndumbaro Mgongolwa kuongoza kamati ya TFF, Mwakyembe kuisaidia BFT. Gazeti la Tanzania Daima, maskini Thomas Ulimwengu. Na habari nyingine anasema Dr. Damas Ndumbaro Shavu TFF. Niyonzima ndio kama tulivyosemaga. Gazeti la Zanzibar Leo, Zaeka ya watia mikononi watendaji ZFA, meneja uwanja ni baada ya upotevu vitabu vitatu vya tiketi. Kocha zimamoto kizungumkuti, viongozi TFF Simba warudi tena gerezani, nahodha Jang'ombe Boys atua Ndanda. Gazeti la Uhuru, Ngoma amtumia salamu Manula, Niyonzima amzidi kete Kazimoto, Ndumbaro Mgongolwa waula TFF, Azam kutimkia Uganda. Gazeti la Majira, Niyonzima mali halali ya Simba Sports Club asema Manara yafungwa 1-0 na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Ndumbaro Mgongolwa waula TFF, FIFA yabariki uchaguzi TFF uendelee. Gazeti la Mtanzania, Msuva nitaendeleza kasi yangu Morocco. Simba wakata mzizi wa fitna kwa Niyonzima. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo, Simba kumfuata Niyonzima, mkojo wa Wema Sepetu una bangi. Gazeti la Championi, baada ya kutua South, Manula atamba Simba hii kiboko, achekelea uwepo wa Okwi Niyonzima ni wanaume 22 kamili, hakuna wa kuwazuia. Kiungo mpya Yanga ni mtambo wa mabao ligi kuu bara. Kocha nitapambana na ajibu hadi mwisho. Kikosi Simba chapanda ndege kumfuata Niyonzima Rwanda. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Matic ndoto imetimia, mambo ya Neymar PSG safi. Lacazette nitafanya makubwa Arsenal. Tukimaliza na gazeti la Dimba, habari yake kubwa anasema Himid Mao amng'oa Shishimbi Yanga, dili la kamilishwa ndani ya saa 72. Simba yamthibitisha rasmi Niyonzima na Mkude aichongea Simba kwa Mo. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, wamepagawa Basa njia panda, Neymar aenda Dubai kupimwa afya, liva ya kaza kwa Coutinho, Conte Morata bado sana. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.